Nimetokea Kibaha. Kwa wale ambao wanifahamu, si mara yangu ya kwanza kufika hapa. Hapa Kisewe kwangu ninapaona ni nyumbani. Na ni jambo la kwanza nipende kuleta salamu kutoka Kibaha kwa mtumishi wa Mungu baba yangu Mwalimu Julius Mwakalebela pamoja na huduma nzima ya GT Mission pamoja na familia yake kwa ujumla. Kwa kweli wanawasalimia na wanawapenda mno. Na jambo lingine pia nipende kumshukuru Mungu, sikutoka hapa mbele, lakini tangu nilipofika siku ya jana kwa ajili ya semina nimeweza kufurahi mno kwa hatua kubwa ambayo Mungu amewachukua toka mara ya mwisho kipindi ninafika hapa. Kwa kweli nimeona Mungu akiwafanyia mambo makubwa. Nilikuwa ninatafakari habari za Kutoka sura ya 18, nikaona vile ambavyo mkwewe Musa aitwaye Yethro alipoona matendo makuu ambayo Mungu alikuwa ameyafanya kwa ajili ya wana wa Israeli, alimshukuru Mungu wa Musa kwa kutoa sadaka. Kwa kweli na mimi naomba nitoe sadaka yangu ya shukrani kwa vile ambavyo Mungu amewachukua. Nakumbuka mara ya mwisho ilikuwa nafikiri 2018 tuliwahi kufika hapa, ilikuwa bado ni vumbi kabisa. Kwa hiyo kutokea hapo na ninasikia tena mnajenga mahali. Kwa hiyo Mungu amekuwa ni mwaminifu kwenu, sawasawa na Wafilipi 1:6. Mungu ambaye alianzisha kazi hii mioyoni mwenu ameendelea kuwa mwaminifu kwenu kila wakati. Nami nitachangia bati mbili kwa ajili ya jengo hilo jipya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninamshukuru Mungu pia kwa nafasi ambayo nimeweza kupewa ya kusema neno la Mungu. Kwa kweli ninambariki Mungu na ninawashukuru wazazi wangu pamoja na uongozi mzima wa kanisa hili. Kwa dakika chache, kwa kadri ambavyo Roho Mtakatifu atatusaidia, tutaenda kujifunza neno la Mungu. Na kichwa cha somo ambacho tunacho kinasema, zitambue sababu zinazoweza kusababisha ahadi za Mungu zisitimie kwako kwa wakati. Zitambue sababu zinazoweza kusababisha ahadi za Mungu zisitimie kwako kwa wakati. Zitambue sababu zinazoweza kusababisha ahadi za Mungu zisitimie kwako kwa wakati. Na nimeshangaa msisitizo wa baba yetu, ameendelea kusisitiza vitu hapa ambavyo kimsingi hata somo hili ambavyo Roho Mtakatifu ametupa limelenga kugusia maeneo mbalimbali kwa kadri ambavyo Roho alikuwa amekusudia kusema na watu wake. Zitambue sababu zinazoweza kusababisha ahadi za Mungu zisitimie kwako kwa wakati. Na kusudi hasa la somo hili ni kukuonyesha sababu ambazo huwa zinasababisha wakati mwingine ahadi za Mungu ambazo tunazisoma katika maandiko zinakuwa sio halisi kwetu, au wakati mwingine huwa zinakuja kudhihirika kwa kuchelewa sana, na kwa wengine inakuwa hazidhihiriki kabisa. Lakini shauku nyingine ambayo somo hili linalenga ni kuachilia kiu ndani yako ya kuhakikisha unaongeza viwango vyako vya kukua katika kumfahamu Mungu, kujitoa kikamilifu kwa Mungu, ili Mungu aweze kuzitimiza zile ahadi ambazo amezisema kupitia neno lake. Na ahadi mojawapo ambayo tutaitazama asubuhi ya leo, mchana wa leo, ni ahadi ya kujibiwa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna msisitizo mkubwa sana katika Biblia ambao Mungu ameuonyesha kwamba atakuwa akijibu maombi. Ukisoma katika Yohana sura ya 14 mstari wa 13 na wa 14, takupitisha kwenye maandiko machache niweze kukuonyesha uzito wa jambo hili na uje ufanye tathmini katika maisha yako Uone linatimia kwa kiwango gani. Bwana Yesu asifiwe. Na ukishaona linatimia kwa kiwango gani, ujue sababu zinazosababisha kwa nini wakati mwingine zina sababu hii au ahadi hii inatimia kwako kwa wakati au isitimie kwako kwa wakati. Yohana 14:13 na 14 kuna maandiko ambayo utakutana nayo pale yanasema tuombe lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sio swala tu la kuomba kitu kwamba kuna jambo ambalo yamkini hili haliwezekani. Biblia imetupa ruhusa kabisa ya kuomba chochote. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana litukuzwe sana. Tumepewa nafasi ya kuomba chochote, lakini ukienda kwenye Waefeso 3:20 utakutana na maandiko ambayo yanasema Mungu anajibu zaidi hata ya yale tuyaombayo. Kwa hiyo tu si swala la kuomba, hata unapoomba Mungu ataenda zaidi, atajibu zaidi ya vile ambavyo unaomba kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukienda katika Isaya 65:24 utaona jambo la ajabu kidogo. Mungu anasema kabla hamjaomba, ile kwamba tu umeshapata wazo la kuomba, kabla hujaomba Mungu atajibu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mkiwa katika kunena nitajibu. Kwa hiyo si swala tu la kuomba. Mungu ameiahidi kuitimiza ahadi kwa upana wake sana katika maandiko. Lakini tukija katika uhalisia wa maisha yetu, kila mmoja kwa nafasi yake, unagundua kabisa wakati mwingine kuna vitu ambavyo huwa tunaviomba havitokei, na wakati mwingine tunaomba lakini vinachelewa kutokea kwenye maisha yetu. Sasa waga ni sababu gani ambazo zinasababisha ahadi hii isitimie kwa wakati, lakini kwa wengine haitimii kabisa? Bwana Yesu asifiwe sana. Luka 1:37 kuna maandiko yanasema hakuna lisilowezekana kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo huwezi ukasema niliomba kitu fulani, labda hiki Mungu hawezi kufanya. Si swala la ukubwa wa kitu, kwa sababu hakuna lisilowezekana kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo kila chochote ambacho tunakihitaji na tunamwomba Mungu, Mungu anasema kupitia neno lake hakuna lisilowezekana. Sasa kama hakuna lisilowezekana, kwa nini vitu vingine ambavyo tunaviomba tunakuta havitokei? Na wakati mwingine vinakuja kutokea, lakini baada ya kuomba kwa muda mrefu sana. Na ahadi ya Mungu ni kwamba tukiomba anatujibu, lakini si tu kuomba, tuombe lolote. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo baada ya kuona upana wake katika maandiko haya machache, yapo mengi sana, rudi kwenye maisha yako, fanya tathmini. Msisitizo huu kwenye maandiko uko sawasawa na uhalisia wake katika maisha yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Msisitizo huu wa kujibiwa maombi uko sawasawa katika uhalisia wake katika maisha yako? Kila mmoja ninaamini kuna vitu vingi ambavyo inawezekana amekuwa akiviomba kutoka kwa Mungu, lakini kuna vitu vingine vimetokea na kuna vitu vingine havijatokea. Sasa kwa nini vile ambavyo inawezekana umewekeza maombi yako kwa muda mrefu, umewashirikisha na watumishi wa Mungu kwamba tuombee jambo hili, ninatamani Mungu anichukue hatua moja kwenda hatua nyingine, ninatamani Mungu aniinue kutoka kwenye biashara yangu iende katika hatua nyingine, ninatamani kuona huduma yangu ikipiga hatua, ninatamani kuona genge langu ambalo nimelianzisha hapa, Mungu akinichukua hatua moja kwenda hatua nyingine, ninatamani kuona watoto wangu wakitoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini inawezekana baada ya muda unakaa unafanya tathmini, unaangalia vile vitu ambavyo umeviomba na umepeleka kwa Mungu, wakati mwingine umetoa na sadaka kabisa, lakini unakuja kulinganisha msisitizo uliopo na matokeo ulionayo kwenye maisha yako, unagundua ni vitu ambavyo haviendani kabisa. Lakini shida inakuwaga wapi sana sana?
Kwa sababu si swala la Mungu. Kwa sababu kama ni swala la Mungu, ametuhakikishia kwenye neno lake. Amesema tuombe chochote, lakini pia hata tukiwa tunaomba atajibu zaidi ya tuombavyo. Lakini si swala la kujibu tuombavyo. Hata tukipata lile wazo tu la kuomba, yeye atajibu. Lakini si swala la ukubwa wa kuomba. Luka 1:37, hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Kwa hiyo si kesi ambayo iko kwa Mungu, inawezekana kesi ipo kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni sababu zipi hasa? Kwa sababu Biblia haijaacha kitu. Biblia imebeba vitu vingi sana. Na tutaangalia sababu mojawapo kwa upana wake, kwa kadri ambavyo Mungu atatupa nafasi kuiangalia. Sababu mojawapo ambayo huwa inasababisha ahadi hii isiwe halisi katika maisha yetu, au ikiwa halisi katika maeneo mengine mengine, unakuta hapa inatimia, huku inachelewa, huku uhalisia wake unakuwa kwa asilimia fulani. Sasa nataka nikuonyeshe sababu mojawapo katika maandiko ambayo huwa inasababisha ahadi hii isitimie kwako kwa wakati, au kwa watu wengine haitimii kabisa kwenye baadhi ya maeneo. Sababu ya kwanza, andika, ni kutokukua kwako kiroho. Kutokukua kwako kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Wagalatia sura ya 4 mstari ule wa kwanza na wa pili. Wagalatia sura ya 4 mstari ule wa kwanza na wa pili. Maandiko yanasema, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na Baba. Wagalatia sura ya 4 mstari ule wa kwanza na wa pili. Mrithi, kwa tafsiri sahihi ya mrithi, maana yake yale yote yaliyo ya baba yake ni ya kwake. Hiyo ndiyo tafsiri sahihi ya mrithi. Unaposema mimi ni mrithi kwenye familia yako, manake yale ya baba yako wewe una uhalali wa kuyarithi. Lakini sasa Biblia inatuonyesha, nasema ingawa mrithi wakati wote anapokuwa ni mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote. Manake ingawa yeye ana uhalali wa kurithi vile vya baba yake, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata ule wakati uliokwisha kuamriwa na baba utakapotimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa shida hapa maandiko yanatuonyesha, shida sio kwamba huyu mrithi haruhusiwi kupewa. Shida hapa ni mrithi kuendelea kuwa mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana pewe sifa. Tuko pamoja watu wa Mungu. Shida sio baba yake kuto kumpa urithi. Shida ni kwamba huyu mrithi ni mtoto. Na hii ndio sababu ambayo wakati mwingine inasababisha, zipo sababu nyingi, lakini natamani tuiangalie hii kwa upana wake, na ndio ambayo huwa inakwamisha. Kuna vitu ambavyo tunaviomba na Mungu hatupatii, si kwa sababu hapendi kutupatia, sio kwa sababu tulichoomba ni kikubwa sana, si kwa sababu hapendi tuende hatua nyingine katika maeneo yetu mbalimbali katika maisha. Shida ni kwamba hatujakuwa kiroho. Sasa nataka tuangalie mambo kadhaa ya muhimu kuhusu jambo hili. Jambo la kwanza, kuna tofauti ya umri wa mtu kiroho. Kuna tofauti ya umri wa mtu kiroho na umri wa mtu kimwili. Kuna tofauti ya umri wa mtu kiroho na umri wa mtu kimwili. Wagalatia ile sura ya 4 mstari ule wa kwanza, maandiko yanasema, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa. Wakati wote awapo mtoto Hana tofauti na mtumwa. Unganisha na Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka ule wa 6. Yohana sura ya 3 mstari ule wa kwanza mpaka wa 6. Ukienda kwenye Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6 utakutana na habari ya mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Nikodemo. Alikutana na Bwana Yesu na Yesu akawa anazungumza naye kwa habari ya kuzaliwa mara ya pili. Akazungumza naye na ilionekana ni vitu vigeni kwake, na alifikiria mtu ili azaliwe mara ya pili ni lazima aingie kwenye tumbo la mama yake aweze kuzaliwa tena. Yesu akasahihisha ule mtazamo, akamwambia kinachozaliwa kwa mwili ni mwili na kinachozaliwa kwa roho ni roho. Na tunapookoka tunazaliwa, roho zetu ndizo zinazozaliwa mara ya pili. Kwa hiyo kama tulivyozaliwa kwa jinsi ya mwilini, ukakua ukawa na hatua za ukuaji, ukaongezeka umri, ukaongezeka na kimo, vivyo hivyo unapozaliwa kiroho kuna hatua za ukuaji wa kiroho. Sasa pointi ya kwanza inasema kuna ukuaji, kuna tofauti ya umri wa mtu kiroho na umri wa mtu kimwili. Kwa hiyo unagundua mtu anaweza akawa ni mkubwa kimwili, lakini kiroho akawa ni mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Na katika ukuaji wa kiroho huwa tunatofautiana. Unaweza ukawa unanizidi miaka 20, lakini kiroho mimi nikawa ni mkubwa kuliko wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo kuna tofauti. Sasa mtu anapozaliwa mara ya pili kuna hatua za ukuaji. Ndio maana ukienda kusoma maandiko unagundua, unaambiwa myatamani sana maziwa ya kile isiyogoshiwa ambacho ni neno la Mungu. Kuna chakula cha kiroho pia ambacho kiko special kwa ajili ya kuwasaidia wale watu ambao wanazaliwa kiroho, ingawa kimwili wanaweza wakawa ni wakubwa, wametuzidi umri, lakini huku rohoni wanahitaji kukua, wanahitaji kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na neno la Mungu limeweka kiwango kwamba watu wa aina hii wanahitaji si kila aina ya chakula, si kila aina ya mafundisho. Mtu ambaye ni mtoto wa kiroho, kuna mafundisho ambayo ukimpelekea hajawa na uwezo wa kuyatumia, unaweza ukamchanganya tu na asipate chochote. Ni kama vile mtoto mdogo ambavyo anavyokuwa amezaliwa, huwezi ukamlisha ugali, kwa sababu si kwamba ugali sio chakula, ila ni kwamba ugali kwa wakati huo bado sio saizi yake. Saizi yake anaruhusiwa kupata maziwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana utakuta baada ya umri fulani vile vitu ambavyo alikuwa hapatiwi, kile chakula ambacho alikuwa hapatiwi, anaanza kupewa. Si kwamba kile chakula kilikuwa ni kibaya, hapana. Kile chakula kilikuwa ni kizuri kabisa na kina vitamini ambazo yamkini anazihitaji, lakini kwa wakati wake bado alikuwa haruhusiwi kupewa. Sasa na sisi pia unapookoka unaweza ukawa na umri mkubwa kimwili, lakini rohoni ukawa ni mtoto. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na jambo la pili katika kuliangalia jambo hili, jambo la pili, mrithi kuwa na uhalali wa kurithi hakumpi uhalali wa kurithi. Mrithi kuwa na uhalali wa kurithi hakumpi uhalali wa kurithi endapo atabaki kuwa mtoto. Mrithi kuwa na uhalali wa kurithi hakumpi uhalali wa kurithi endapo atabaki kuwa mtoto. Mrithi kuwa na uhalali wa kurithi hakumpi uhalali wa kurithi endapo atabaki kuwa mtoto. Wagalatia tumesoma ile sura ya 4 mstari wa kwanza. Wagalatia ile sura ya 4 mstari wa kwanza inasema, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote. Sasa lile neno wakati wote, lile neno limefunga muda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lile neno limefunga muda, linasema wakati wote, sio kwamba baada ya muda fulani. Linasema wakati wote. Huyu mtu inawezekana kiumri ni mkubwa, lakini kwa kuwa wakati wote ameendelea kuwa mtoto. Natamani unielewe hapo.
Amina.
Neno la Mungu linasema wakati wote. Unajua kwenye hatua za ukuaji, hata kwenye familia, unaweza kukuta wazazi wanaweza wakanielewa. Unakuta unaweza ukawa na mtoto ambaye ni mkubwa, lakini humwamini kimajukumu, unamwamini aliye mdogo kiumri. Na sababu kubwa mojawapo ni kwamba inasadikika kwamba yule mkubwa amekuwa ni mkubwa kwa mwonekano, lakini ule mwonekano kuna kitu ambacho kimepungua ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza akawa ni mkubwa, lakini wanasema huyu ana mambo ya kitoto. Na kwa sababu hiyo kuna majukumu hata wewe mzazi huwezi ukamwamini na huwezi ukamwachia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo si swala la kwamba huyu mtu ni mkubwa. Je, amekuwa? Anaweza akawa ni mkubwa kwa kimo au kwa umri, lakini hajakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo huyu ndugu, maandiko anasema ile kwamba yeye ni mrithi haina shida kabisa, lakini wakati wote anapobaki kwamba ni mtoto ataishi kama mtumwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo unagundua kabisa kuna vitu ambavyo inawezekana hata sisi ile kwamba tumekuwa ni warithi, takuonyesha huko mbele kidogo, maandiko yametupa nafasi kubwa sana, lakini kama hatutavuka kwenye hiki kikwazo, kuna vitu hatutavipata kwenye maisha yetu. Jambo la tatu katika huu utangulizi, mrithi anapoendelea kuwa mtoto wakati wote, mrithi anapoendelea kuwa mtoto wakati wote ataishia kuishi kama mtumwa, yaani chini ya kiwango. Mrithi anapoendelea kuwa mtoto wakati wote ataishia kuishi kama mtumwa, yaani chini ya kiwango. Mrithi anapoendelea kuwa mtoto wakati wote ataishia kuishi kama mtumwa, yaani chini ya kiwango. Wagalatia sura ya 4 mstari ule ule wa kwanza, kipengele kinachosema angawa ni bwana wa yote, hana tofauti na mtumwa. Hana tofauti na mtumwa. Usipokuwa kiroho, kuna vitu hutavipata hata kama ukiomba, na kwa sababu hiyo utaishi chini ya kiwango, yaani nje ya aina ya maisha ambayo Mungu alikuwa ameyakusudia kwa ajili yako. Ile kwamba huyu ni mrithi, mrithi yeye ni mrithi na ana uhalali wa kurithi, lakini ile kwamba amebaki kuwa mtoto ataishi chini ya kiwango, yaani sawasawa na mtumwa. Sasa mwandishi alitumia lugha ya mtumwa kwa sababu ilikuwa ni rahisi sana kueleweka kule, kwa sababu kulikuwa na tamaduni za kununua watumwa, kama ambavyo wasomaji wa Biblia mnaelewa, hata Yusufu pia alikuwa ni mtumwa aliyeuzwa. Kwa hiyo watumwa kulikuwa na aina ya maisha wanayokuwa nayo haiwezi kulingana na watoto halali wa ile familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Biblia inatuonyesha kwamba huyu mtoto yuko nyumbani kwao kabisa, lakini kwa kuwa hajawa na uwezo, hajakuwa, wakati wote amebaki kuwa mtoto, ataishi kama mtumwa, ataishi chini ya kiwango, sio aina ya maisha ambayo baba yake alikuwa ameyakusudia.
Kwa sababu Biblia imeshamtaja huyu mtu ni mrithi, maanake tayari ana uhalali wa kurithi, ila kwa sababu amebaki hapa kuwa mtumwa, kuwa mtoto, ataishi kama mtumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akiishi kama mtumwa, hayo yanakuwa sio maisha yaliyokusudiwa. Tunasema ni aina ya maisha iliyo chini ya kiwango. Maanake kuna kiwango sahihi ambacho huyu mtoto alikusudiwa kuwa nacho, lakini kwa sababu kuna viwango hajavifikia, na hiyo aina ya maisha anayoitamani, haijalishi amemsumbua mzazi wake sana kwa kiwango gani, lakini kwa kuwa hajafikia hapo, ataishi kama mtumwa. Jambo la nne, kila mtu aliyeokoka, kila mtu aliyeokoka, kila mtu aliyeokoka ni mrithi halali wa mali za Mungu au baraka za Mungu. Kila mtu aliyeokoka ni mrithi halali wa mali za Mungu. Kila mtu aliyeokoka ni mrithi halali wa mali za Mungu. Galatia sura ile ya 3 mstari wa 29. Kwenye ile sura ya 4 sogea juu kidogo, anasema na kama ninyi ni Wakristo, na kama ninyi ni Wakristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Ukisoma Biblia yako utagundua yale maandiko jinsi yalivyoandikwa, yameandikwa kwa namna ya tofauti kidogo. Ile neno wa Kristo halijajumuishwa, limepana nafasi kati ya wa na Kristo. Limesema na kama ninyi ni wa Kristo, mmekuwa warithi, mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Na pointi yetu nasema kila mtu aliyeokoka ni mrithi halali wa mali za Mungu. Sasa huyu mwandishi akaunganisha kwenye ile sura ya 4 pale, kwa sababu kwa kawaida sentensi huwa haianzi na ingawa. Ndicho ambacho alikuwa anakihusianisha. Ameishia kwenye Wagalatia sura ya 3 mstari wa 29, alafu akaendelea kwenye sura ya 4 anaanza na ingawa. Maanake kuna uhusiano wa mstari wa mwisho kwenye sura ya 3 na mstari wa kwanza kwenye sura ya 4. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo alipoandika anasema na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahim na warisi sawasawa na ahadi. Alafu anaendelea, lakini maana yake ni kikwazo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema kama ninyi ni wa Kristo, maana yake sio kila Mkristo, ni yule aliyeokoka. Ile wa Kristo maana yake ni watu ambao wamefanyika kuwa mali halali ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa anasema cha kwanza, tunapokuwa wa Kristo tumekuwa warithi. Tumekuwa uzao wa Ibrahimu, cha kwanza. Cha pili, tumekuwa, kwa sababu tu tumekuwa uzao wa Ibrahimu, basi tumekuwa warithi. Tuna uhalali wa kurithi baraka za Ibrahimu. Haleluya, haleluya. Lakini nasema sasa hapa ndipo shida inapoanzia. Huko ameelezea vizuri kabisa, sisi tumekuwa Wakristo, na ninaamini hapa ninazungumza na watu wote waliookoka. Kama umeokoka, punga mkono namna hii. Haleluya. Hapa wote tumeokoka, lakini kwenye hili neno sasa, huku tumeokoka sawa kabisa, tumekuwa uzao wa Ibrahimu. Hapa kila mtu ni mzao wa Ibrahimu. Jambo jingine, kila mtu hapa ana uhalali wa kurithi baraka zote za Ibrahimu. Sura ya 4 inaweka kikwazo, lakini nasema mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, hana tofauti na mtumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu aliyeokoka ni mrithi halali, ni mrithi halali. Lakini kama hutakuwa kiroho, kuna vitu hutavipata hata kama ni halali yako Kuvirithi, hata kama ni halali yako kuvipata. Pointi ya tano ya msingi nataka niziunganishe hapo. Inasema endapo mwamini hata kuwa kiroho, endapo mwamini hata kuwa kiroho, endapo mwamini hata kuwa kiroho, kuna vitu hata vipata. Endapo mwamini hata kuwa kiroho, kuna vitu hata vipata, hata kama ni halali yake kuvipata. Endapo mwamini hata kuwa kiroho, kuna vitu hata vipata, hata kama ni halali yake kuvipata. Waefeso 1:3. Waefeso 1:3. Waefeso 1:3. Kuna maandiko ya msingi hapa. Waefeso 1:3. Maandiko yanasema atukuzwe Mungu Baba, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Endapo mwamini hata kuwa kiroho. Mwamini ninayemzungumzia hapa ni mtu aliyeokoka. Endapo umeokoka lakini hutakuwa kiroho, kuna vitu hutavipata hata kama ni halali yako kuvipata. Na mojawapo ya ahadi ambayo tumeiona katika maandiko ni kujibiwa maombi. Maana yake ahadi hii itategemea sana kiwango chako cha kukua. Kuna vitu ambavyo utaviomba kama kiwango chako cha kiroho kinaruhusu uweze kupewa, utapewa. Na kuna vitu ambavyo utaviomba kama kiwango chako cha kiroho hakiruhusu, hicho kitu hutakipata hata kama ni halali yako kukipata. Kwa sababu maandiko yanasemaje? Biblia inasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote, sio kidogo, zote. Kwa hiyo sio swala la kusema hichi sina uhalali nacho, ni baraka zote. Kwa hiyo haijalishi unachokiomba, ni baraka zote. Na hizi baraka tumebarikiwa katika Kristo, katika ulimwengu wa roho. Na maandiko yanasema kwa kuwa sisi tumekuwa wa Kristo, tumekuwa warithi halali kabisa wa zile baraka za nani? Za Ibrahim. Na kama hatutakuwa, hata kama zile baraka ni halali yetu kuzipata, hatutaweza kuzipata. Bwana Yesu asifiwe. Na kikwazo kimojawapo ambacho kinatukwamisha ni viwango vyetu vya kiroho, kukua kwetu kiroho. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Na ishara mojawapo ya kukua, mtumishi wa Mungu nimeshangaa alikuwa ameweka msisitizo hapa, inategemea sana uwezo wako wa kujitoa kwa Mungu. Haleluya. Mimi sishangai kwa watu ambao wamepita kuwa waaminifu hapa, kwa sababu kuna kiwango ambacho wanacho kiroho. Na wale ambao hawajaweza kutembea kwa uaminifu kwenye hayo maeneo ambayo mchungaji aliyazungumzia, hawa watu kuna daraja fulani kiroho ambayo inawatenganisha na hawa wengine ambao wameweza kufanya kwa uaminifu kwa sehemu yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na ndio maana nimeshangaa mtumishi wa Mungu amesema kitu cha ajabu. Amesema miongoni mwa watu ambao kwa kweli amekuwa akiwashuhudia wakija kwenye ofisi yake, hawakuwa miongoni mwa wale ambao walikuwa kwenye mistari. Ni sahihi mtumishi wa Mungu au nimekosea? Naam. Kwa nini? Kwa sababu kuna kiwango ambacho wamefikia kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna aina ya vitu ambavyo inawezekana ukiwafuata Utaona ambayo wameendelea kuona uaminifu wa Mungu kwenye maeneo mbalimbali. Haleluya, haleluya. Maanake kuna kiwango ambacho wamekuwa nacho kiroho. Jina la Bwana litukuzwe. Na hii si ya watu wachache, ni kila mtu aliyeokoka. Maandiko yanamkusudia aweze kuishi katika viwango ambavyo Mungu amevikusudia. Sio halali wewe uombe kitu na Mungu asikupe. Mungu mwenyewe anasikitika anapoacha kukupa. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto anaweza akakuomba umpe gari hata kama una uwezo wa kumnunulia au unalo nyumbani, na ni halali yake kuliendesha, sio dhambi kuliendesha, lakini kwa kuwa amekuwa mtoto hautampa. Hautampa sio kwa sababu unamchukia. Bwana Yesu asifiwe. Hautampa sio kwa sababu humtakii mema na yeye aendeshe gari. Hautampa kwa sababu umri wake bado hauruhusu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shida ya huyu mtoto sio gari, kwa sababu gari lipo na maandiko anasema na yeye ni mrithi halali. Bwana Yesu asifiwe. Maana cha kwako ni chake. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Cha kwako ni cha kwake, lakini kinachotenganisha kati ya yeye kukitumia cha kwako ni umri. Na maandiko anasema lakini mrithi wakati wote hawapo mtoto. Nimewahi kusikia ushuhuda wa mtumishi wa Mungu mmoja, nikimtaja jina hapa inawezekana wengi mnamfahamu. Waga anafanya huduma ya kuzunguka, wanaandaa semina kwenye mikoa mbalimbali. Sasa ametoa ushuhuda ni kipindi cha nyuma kidogo, na akaelezea hali ambayo waliipitia wakati wanaanza huduma. Anasema huduma yao ilipoanza kukua, ikaanza kuongezeka, huduma zikawa nyingi, na mojawapo ya changamoto ambayo alikuwa nayo, alikuwa na changamoto ya namna ya kubeba hema lake, na kitu ambacho akawa anakihitaji ilikuwa ni gari. Sio gari ya milioni 5, milioni 10, 20, 30. Alikuwa anahitaji gari ya milioni 100. Kwa sababu baada ya kuona uhitaji aliyokuwa nao, akafuatilia uwezekano wa namna ya kubeba na gari ambayo inaweza ikabeba, akagundua ni gari ambayo inauzwa milioni 100. Na kwa kuwa walikuwa wanaanza huduma, hata uchumi wao haukuwa mzuri kiasi hicho cha kuweza kutoa kwenye akaunti waweze kununua. Wazo la kwanza lililokuja ilikuwa ni kusambaza barua za maombi ya fedha makanisani. Na wakati amepata hilo wazo, Mungu akamkataza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Mungu akamkataza, akashangaa kidogo, kwa nini amenikataza? Akaitisha wana maombi, wakaanza maombi, wakaomba mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpaka mwaka ukaisha, kwamba Mungu awafungulie mlango waweze kupata ile milioni 100 ya kununua gari. Mwaka wa kwanza ulipoisha, wakaendelea kuomba tena, wakaomba mpaka mwaka mmoja na nusu, na wakaomba mpaka mwaka mwingine wa pili ukakatika. Walipoomba, wameomba ule mwaka wa pili sasa kuelekea watatu, akaja mtu mmoja ambaye tangu yeye amepata wazo la kununua gari, wapo naye kwenye huduma miaka yote, wapo naye kwenye huduma. Kwa hiyo na wanaomba naye kwenye haya maombi muda wote, ni mwaminifu, anahudhuria kabisa yale maombi. Akaja mwanzoni mwa mwaka wa pili kuelekea watatu, akamletea huyu mtumishi wa Mungu ile cheki ya milioni 100. Na ile hela si kwamba alichangisha mahali, Alienda kutoa kwenye akaunti yake, na si tu kwamba labda amepata fedha za bahati nasibu, hapana, ni pesa ambayo amekuwa nayo tangu kipindi hicho anaanza maombi.
Sasa huyu mtumishi wa Mungu anasema nikashangaa kidogo. Kwa nini huyu mtu wakati ninapata hili wazo la kuomba nahitaji fedha kwa ajili ya huduma na yeye alikuwepo, tunaanza kushirikishana haya maombi, tunaanza kuomba naye, kama ni kufunga na yeye anafunga, kama ni kuomba kukesha na yeye anakesha, ni mwaminifu, na si kwamba hela hana, hela anayo. Kwa nini ametupa adhabu kwa muda mrefu kiasi hiki cha kuomba miaka miwili, na baada ya miaka miwili kuisha ndo anakuja analeta cheki ya milioni 100 kwamba ile pesa uliyokuwa unaitafuta hii hapa. Huyu mtumishi anasema huo haukuwa muujiza, mimi niliwaza zaidi ya hapo. Kwa nini hakutoa kwa kipindi hicho? Ikabidi arudi kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Aliporudi kwa Mungu kumuuliza kwa nini huyu mtu hakunipa hii pesa kipindi hicho, au kwa nini hukumgusa kwa kipindi hicho? Kwa sababu si swala la fedha, kwa sababu kama fedha alikuwa nazo. Bwana Yesu asifiwe. Sio swala la kutokujua, alikuwa anajua na anashiriki maombi kwa uaminifu kabisa, maombi ya kuomba Mungu afungue milango waweze kupata milioni 100. Anasema aliporudi kwa Mungu sasa, Mungu akamwambia miaka miwili iliyopita ulikuwa huna uwezo wa kumiliki milioni 100. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza kuelewana watu wa Mungu. Akamwambia kwa miaka miwili iliyopita hali ya moyo wako, hali ya kiwango chako cha kukua kilikuwa hakina uwezo wa kumiliki milioni 100. Kwa hiyo kwa miaka hii miwili nilikusubiri subiri uendelee kukua, uendelee kuwa na msuli mzuri wa kiroho, ili nitakapoleta hii milioni 100 uendelee kunitumikia, usiyaasi hata yale maono ya kunitumikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana apewe sifa. Vivyo hivyo katika maisha yetu, usipokuwa kiroho, shida sio kuokoka, umeokoka. Kuna vitu ambavyo utaviomba katika maisha yako hutavipata, sio kwa sababu Mungu hahitaji kukupa, ila anahitaji uendelee kukua kiroho. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa sababu hiyo utaishi chini ya kiwango hata kama umeokoka. Na watu wengi wanaishi maisha ambayo wao wameridhika nayo au wamekosa namna, hawaelewi ni kitu gani ambacho kimekuwa kikiwakwamisha. Na wengine wameenda mbali zaidi kuomba maombi ya kumlalamikia Mungu, kwa sababu unajua wakati mwingine ukiomba kwa muda mrefu ukaona jambo fulani halitokei, unapiga hatua, huendi kuomba tena, unaenda kulalamika. Na Mungu ukienda kulalamika hajibu kinachokufanya ulalamike, anakujibu kulalamika kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama wewe ulienda kulalamika, kwa nini hunipi gari au huinui biashara yangu, huinui uchumi wangu, huinui huduma yangu ipige hatua kwenda hatua nyingine, umeenda kwa kulalamika, sio kuomba. Mungu hata kujibu kwa kuinua huduma yako, atakujibu kwa kulalamika kwako. Ndipo nilipokuwa nasoma kitabu cha Habakuki nikashangaa, alikuwa analalamika kwa habari ya mambo yaliyokuwa yanaendelea kwenye kizazi chake, anaona ni mambo mabaya. Sasa anaenda mbele za Mungu kumlalamikia, na Mungu akajidhihirisha, sio tu kujibu kile alichokuwa anakiomba, bali alimjibu yale malalamiko yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho huwa kinatukwamisha sana tusione utimilifu wa ahadi za Mungu katika maisha yetu ni kutokukua kiroho. Na kwa sababu hiyo kuna vitu hatutavipata na tutaishi chini ya kiwango. Na ni vibaya mno sisi ambao tumeokoka. Maandiko yanasema katika Mathayo sura ya 5 mstari wa 16, sisi ni nuru ya ulimwengu.
Ukisogea pale juu, maandiko yanasema sisi ni chumvi. Chumvi huwa haina uraia, inatumika Tanzania, inatumika Kenya mpaka Marekani. Maana yake sisi tunayo nafasi kubwa sana katika hii dunia. Jina la Bwana litukuzwe. Tunapaswa kuwa kielelezo. Kwenye ule mstari wa 16 maandiko yanasema watu wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba aliye mbinguni. Si swala tu la matendo mema, ni swala la matokeo katika maisha yetu katika kila eneo. Hakuna utukufu, tumeokoka, lakini kuna vitu ambavyo hatuvioni vikitokea kwenye maisha yetu. Tunaishi maisha ambayo kimsingi hata yule ambaye hajaokoka anasema kwa kweli, kama kuokoka kuko hivi, sina sababu ya kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Na nilitoa mfano jana kwa vijana, kwa mtu mmoja anayeitwa Lazaro. Kwenye Luka sura ya 16 utakutana na habari ya mtu anayeitwa Lazaro. Lazaro alikuwa mcha Mungu, ametimiza kabisa. Ni mcha Mungu, labda kwa sasa tungesema ananena na kwa lugha vizuri kabisa. Lakini aina ya maisha aliyokuwa nayo ilikuwa haitamaniki, ingawa yeye alikuwa ni mcha Mungu. Kwa sababu Biblia inatuonyesha baada ya kufa alienda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo aliishi maisha ambayo kimsingi hayakuwa na ushuhuda mzuri sana. Ukisoma ile Biblia utagundua Biblia inaandika habari ya mazishi yake, ya mazishi ya tajiri. Kwanza, cha kwanza anayetajwa tajiri anatajwa kwa jina la tajiri. Lazaro anatajwa kwa jina lake. Manake kulikuwa na thamani fulani ambayo Lazaro alikuwa ameipoteza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata baada ya kufa kuna aina ya thamani ambayo pia haikuonekana kwa Lazaro. Maandiko yanasema baada ya Lazaro kufa akaibukia mbinguni. Na sisi tunajua kabisa mtu akifa haruki na mwili wake anaenda mbinguni. Kwa hiyo huyu mtu alizikwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia haituambii mazishi yake. Lakini jambo jingine maandiko yanatuambia huyu tajiri alipokufa alizikwa. Kwa hiyo ile kwamba alizikwa haina maana kwamba walishindilia mchanga sana. Hapana, alizikwa, ila kulikuwa na aina fulani ya thamani ya mazishi yake ambayo kiukweli ilikuwa tofauti hata na Lazaro. Cha ajabu zaidi, alipoenda mbinguni kuna aina hata ya maisha ambayo aliishi mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya, haleluya. Huku duniani aliishi maisha ya chini ya kiwango. Huyu tajiri hajaokoka, lakini alikuwa na aina fulani ya maisha ambayo kiasi kwamba huyu aliyeokoka ambaye alipaswa yeye awe na aina fulani ya maisha nzuri kabisa zaidi hata ya huyu tajiri mpagani, huyu ndugu alikosa. Bwana apewe sifa. Na watu wa Mungu, moja ya kitu cha kukataa, na mimi nimekikataa katika maisha yangu, ni kuishi maisha ambayo yako chini ya kiwango. Kuishi maisha ambayo yako chini ya kiwango. Bwana Yesu asifiwe. Na hayo sio mapenzi ya Mungu. Kama yangekuwa mapenzi ya Mungu, kwa nini aseme ametubariki kwa baraka zote? Ameshatubariki kwa baraka zote, lakini kwa nini hatuzioni katika uhalisia wake? Kwa nini kuna vitu vingine ambavyo sisi tunatamani kuviona vikitokea, hatuoni vikitokea? Jina la Bwana litukuzwe. Kuna vitu ambavyo tumeenda hata mbali zaidi, tunaviomba lakini havitokei. Shida inakuwa ni kwenye eneo mojawapo la kutokukua kiroho. Unaweza ukaenda kuomba, Mungu nisaidie huduma yangu iongezeke. Mungu akiangalia katika uwezo wako wa kiroho anagundua kabisa huduma yako ikikua, ikiongezeka, kwa kweli hata kumtumikia katika roho na kweli utaacha. Bwana Yesu asifiwe. Uwezo wako wa kuibeba ile huduma unakuwa hauna. Unaomba Mungu unipe hatua nyingine kwenye uchumi wangu, nitoke kwenye kuuza genge niwe na duka. Mungu akiangalia ukiwa na duka, ile moyo wako kwa sasa huna uwezo wa kubeba duka, na akikuinua ndiyo sababu nyingi zitaonekana zaidi.
Kwamba kwa nini siji kwenye huduma za katikati hapa? Mungu ameniinua, amenipa nafasi nyingine, kwa hiyo nina kazi nyingi sana. Mungu akiangalia kama moyo wako bado uko kwenye hali hiyo, hawezi kukupa hicho kitu. Haijalishi wewe utakiomba kwa muda mrefu kiasi gani, kwa sababu anakupenda na hataki akupoteze, atakuacha kwenye kiwango hicho hicho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya washindi. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaenda sawa watu wa Mungu. Yes. Kwa hiyo hiyo ndiyo sababu mojawapo ambayo inasababisha tusipate zile baraka ambazo Mungu amezikusudia. Na ni maombi yangu isiwe kwako. Tamani sana na shauku yangu baada ya Mungu kunipa ujumbe huu ni wewe utamani kuongezeka viwango vyako vya kiroho. Unajua kabisa aina ya maisha yangu, manake hata yale maombi ambayo umekuwa ukiomba na unaona mengine yanajibiwa, Mungu anakujibu kwa kiwango chako, hata kujibu kwa zaidi ya kiwango chako, kwa sababu maandiko yanasema katika Mithali 1:32, kufanikiwa kwao wapumbavu kutawaangamiza. Kwa hiyo kama kufanikiwa kwa mpumbavu kutamwangamiza, Mungu hawezi kukuruhusu ufanikiwe aina ya mafanikio ambayo yatakuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kwa kiwango chako kile kile Mungu atakuacha pale pale, utakaa pale pale, na kama hautaongeza viwango vyako vya kukua, utakufa, utaenda mbinguni na utapokelewa kama Lazaro, lakini huku duniani kwa kweli huna thamani yoyote ambayo umeiacha. Cha msingi utajivunia ni kwamba sijaikosa mbingu, lakini kwa kweli huku duniani kuna aina ya maisha ambayo umeipoteza. Jambo la ajabu kidogo ni kwamba huyu ndugu alipofika kule mbinguni, hata mahali pake pa kukaa pakuonekana. Alikaa kifuani pa Ibrahim. Jambo lingine nililojifunza ni kwamba matajiri huwa wanafahamiana kule mbinguni, kwa sababu baada ya shida ya tajiri kukutana nayo kule, akamsemesha tajiri mwenzake, akamwambia Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anamwambia Ibrahim, umtume Lazaro. Huyu ndugu alikaa wote duniani, huyu ndugu anakula makombo chini ya meza ya tajiri, wote wakafa. Kule mbinguni bado huyu ndugu anamfuatilia huyu bwana, aendelee kunitumikia tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hayo sio mapenzi ya Mungu. Huyu ndugu anasema, anamuita Ibrahim, anamsemesha, wewe endelea kukaa pale pale, lakini nisaidie kumwambia huyu ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie kumwambia huyo Lazaro. Na maandiko yanasema Lazaro alikuwa kwenye kifua cha Ibrahim. Kwa hiyo sio swala la umbali kwamba labda Lazaro alikuwa mahali pengine. Alipotazama tu kumwona Ibrahim, pale pale unamuona na Lazaro. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini akaacha kumsemesha Lazaro, akamsemesha tajiri mwenzake Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Na anamwambia umtume Lazaro achovye maji kwenye ncha ya kidole chake aniletee huku. Yaani huyu ndugu amesota duniani, lakini mpaka mbinguni nako anatumikishwa. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia achovye maji kwenye ncha ya kidole chake ampelekee Ibrahim, ampelekee huyu tajiri kule ya kuzimu, mahali pa mateso alipokuwepo. Na huyu ndugu akamsaidia tu kwamba huku hakuna namna, ulipo wewe na tulipo huku sisi hakuna mwingiliano, kuna shimo kubwa sana. Kwa hiyo sitaweza kukusaidia, ingawa ningeweza kumwambia aje, lakini hana uwezo wa kuja huko. Hicho ndicho ambacho kilimwokoa Lazaro akaendelea kukaa kifuani pa Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni kama kichekesho fulani, lakini kwa kweli inaonyesha kuna thamani fulani ambayo huyu ndugu licha ya kuokoka alikuwa hana. Na Utajiri sio dhambi na umaskini sio utakatifu. Kwa sababu kuna watu ambao wanafikiri kwamba mimi nikifanikiwa kwa kiwango fulani labda Mungu hafurahii, labda aina ya maisha nilionayo niwe na kidogo. Wanaanza kujifariji na yale maandiko ya Sulemani, anasema nipe kidogo nisije nikakusahau, oh, usinizidishie. Sasa hilo ni swala la moyo wako na ni matokeo ya kutokukua kwako. Mali ikija kama wewe umekuwa, haitaweza kukuondoa kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwenye Zaburi 62:10, mali izidipo msiangalie sana moyoni. Manake kuna uwezo wa mali kuzidi na ukawa unaiangalia moyo wako ukauhamishia kwenye zile mali. Na ndiyo shida ambayo ilimkuta mtu mmoja alifahamika kwa jina la tajiri. Naye alimfuata Yesu akamwambia, nifanye nini ili niurithi ufalme? Huyu ndugu Yesu akaangalia kilichokuwa nyuma ya huyu tajiri, akamwambia uza vyote. Shida sio kwamba Yesu alikuwa anataka amfilisi huyu jamaa. Aligundua moyo wake, ili uweze kunifuata ni lazima niutenganishe na mali zake. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wake ulikuwa umekamatwa na mali, na Biblia inasema akaondoka akihuzunika. Maana yake ni kwamba hakutimiza hilo jambo. Na moja ya kitu ambacho hata Mungu mwenyewe aliwaonya wana wa Israeli pale watakapofika Kanaani, kwenye Kumbukumbu 8:12, anawaambia mjihadhari, huko ninakowapeleka ni nchi ya maziwa na asali, ni nchi ambayo imejaa unono, baraka nyingi zipo kule. Angalieni mkifika huko msije mkamsahau Bwana. Kwa hiyo wewe unachopaswa kuhangaika nacho, unachopaswa kukitamani kikiongezeka kwako ni kukua kiroho. Ukiendelea kuimarisha moyo wako, mali ikija bado Bwana abaki kuwa Bwana kwako. Mali ikija bado Mungu aendelee kuwa nafasi ya kwanza kwako na sio fedha. Bwana Yesu asifiwe. Na ukifikia kwenye kiwango hicho, Mungu akiangalia anasema sasa ninaweza kumpa hiki ambacho nakiomba. Kwa hiyo haijalishi wewe utaomba kwa kiwango gani, maandiko yanakurudisha kwenye lakini nasema mrithi wakati wote hapo mtoto hana tofauti na mtumwa. Utabaki kwenye hiyo hiyo level, utabaki kwenye hicho hicho kiwango, hata kama umeokoka miaka mingi, hata kama umeokoka muda mrefu, na wakati mwingine inawezekana unamtumikia Mungu, lakini kama kiwango chako hakijakuwa, hujawa na uwezo mzuri wa kiroho, kuna vitu hutavipata. Jina la Bwana litukuzwe. Na Mungu anaangalia, anasema kwa kweli kuliko nimpoteze huyu mtu, ni heri abaki kwenye hiki hiki kiwango, kwa sababu akiangalia anagundua akikupa hiki utaondoa macho yako kwake, atakupoteza. Kwa hiyo angalau kwa kukosa hicho unachokiomba, uendelee kumtazama, uendelee kumuomba. Bwana Yesu asifiwe. Na sio mapenzi ya Mungu kile ambacho unakiomba ndio kiwe sababu ya kukukutanisha na Mungu. Naomba nieleweke. Sio mapenzi ya Mungu. Mungu wakati mwingine huwa kinamuumiza sana. Yaani uhitaji wako unapogeuka kuwa sababu ya wewe kumtafuta Mungu. Maana yake pasipo huo uhitaji huwezi ukaenda kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake mpaka hapo bado kunakuwa kuna shida. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaelewana washindi? Haleluya. Kwa hiyo Mungu hawezi kukupa kilicho juu ya kiwango chako cha kiroho. Haijalishi utaomba kwa namna gani, kiwango chako kinapoishia na Mungu atakupa hapo. Atakupa kwa kiwango chako. Kwa hiyo haijalishi utaomba vitu vya namna gani, hautaona vikitokea kwako zaidi ya kiwango chako cha kukua. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Sasa moja ya kitu cha kusaidia kwenye maisha yako cha kutamani na iwe ndiyo aina yako ya maisha siku zote ambayo itakusaidia kukua ni wewe kujenga shauku, shauku ndani ya moyo wako, au kuomba Mungu akupe kiu. Haleluya. Kuomba Mungu akupe kiu na shauku ya kutamani kukua kiroho. Omba Mungu akupe kiu na shauku ya kutamani kukua kiroho. Omba Mungu akupe kiu. Kwenye Petro wa kwanza 2:2 inazungumzia habari ya kutamani sana, ndio shauku hiyo, kuwa na kiu sana na mambo ya rohoni. Lakini ukienda katika Waefeso 4:11, Waefeso 4:13, Waefeso 4:13, maandiko yanasema hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Maandiko yanasema hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa hiyo jambo la kwanza la kufahamu ni kwamba kuna kimo na cheo katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Kuna kimo na kuna cheo. Hivi ni vitu viwili tofauti, lakini ameelezea vitu ambavyo vinaweza vikakupeleka. Anasema kuufikia umoja wa imani, lakini kumfahamu sana mwana wa Mungu. Manake ni lazima uendelee kujifunza kila siku kumfahamu sana mwana wa Mungu. Lakini ukifikia hapo, maandiko yanasema kuna kitu ambacho kitaongezeka. Utapata cheo, utakuwa na kimo fulani cha kiroho ambacho kitakusaidia kuyapata mambo fulani fulani ya kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo hautavipata zaidi ya kimo chako cha kiroho. Kwa hiyo kuna kimo na cheo. Kimo kinakupa cheo. Bwana Yesu asifiwe. Kimo cha kiroho kinakupa cheo. Kiwango chako cha kukua huku rohoni ambako kunatokana na kumfahamu sana mwana wa Mungu. Na huwezi ukamfahamu sana kama huna kiu ya kutamani kujifunza, kiu ya kutamani kuongezeka kila wakati, kwa sababu kwa kadri unavyoendelea kumfahamu sana mwana wa Mungu, ndipo na wewe unavyoendelea kuongezeka kwa kiwango chako cha kiroho. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kiwango chako cha kiroho hakiwezi kwenda zaidi ya kiwango chako cha kumfahamu sana mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo utakapofanikiwa kuendelea kumfahamu, utapata kimo. Kwa kiwango chako ambacho unamfahamu sasa hivi, katika ulimwengu wa roho kuna kimo, na hicho kimo kinakupa cheo. Na cheo, ningekuwa nazungumzia masuala ya mabaraza ya namna ya kuona vitu, kumsikia Mungu, kupata siri fulani za rohoni, ungeona jambo hili ambavyo lina nafasi kubwa. Kwenye ulimwengu wa roho kuna mabaraza. Ukienda kusoma katika Yeremia 23 kuanzia mstari wa 18 na wa 22, anazungumza na manabii. Anasema kwamba kama wangesimama katika baraza langu wangepata kitu, ningeweza kuwasikizisha sauti yangu. Manake hao watu hawakuweza kufika kwenye mabaraza fulani kwenye ulimwengu wa roho waweze kudaka siri za Mungu ambazo wangeenda kuwasikizisha watu. Kwa hiyo cheo ndicho ambacho kinakupa kimo chako cha kiroho, kinakupa cheo katika ulimwengu wa roho, na cheo kinakupa uhalali wa kupata vitu fulani kwenye kiwango hicho. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata kiwango chako cha kumsikia Mungu huwezi ukamsikia zaidi ya cheo chako cha kiroho.
Mungu ameweka haya mambo kwa namna ya tofauti sana. Kuna taarifa ambazo huwa zinaachiliwa kwenye ulimwengu wa roho, lakini watu ambao kuna madaraja fulani walionayo kwenye ulimwengu wa roho wanazidaka hizo taarifa. Bwana Yesu asifiwe. Na nilipojifunza jambo hili nikaondoa ule ujinga wa kusema kama kulikuwa na jambo hili linakuja kutokea, mbona huyu nabii hakuliona? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu inawezekana ni nabii, lakini kiwango chake cha kiroho, hili jambo lilivyoachiliwa, huyu ndugu kiroho chake hakijafika kwenye hicho kiwango. Kwa hiyo kwa sababu hiyo hakuweza kulidaka hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna watu ambao wamefika kwenye hayo mabaraza, wamefika kwenye hivyo viwango, walizipata hizo taarifa. Haleluya. Kwa hiyo sio kwamba Mungu asemi, ni swala lako uko kwenye cheo gani, uko kwenye kimo gani cha kudaka taarifa fulani katika ulimwengu wa roho. Sio swala la kwamba hupendi Mungu apendi ubarikiwe, ni swala la wewe umefika kimo gani katika ulimwengu wa roho. Kimo kitakupa cheo cha kupata vitu fulani ambavyo unakuwa unaviomba. Kama wewe cheo chako kipo chini, ukiomba vitu ambavyo viko juu hutaweza kuvipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kuna kimo na kuna cheo. Kimo kinakupa cheo, na huwezi ukapata zaidi ya kimo chako na zaidi ya cheo chako. Kwa hiyo kwenye maisha yako siku zote unapaswa kuhakikisha kila siku unahakikisha unainua viwango vyako vya kiroho. Jina la Bwana litukuzwe. Na viwango vyako vikiendelea kukua, tutaona mabadiliko huku nje. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima tutaona mabadiliko huku nje. Mambo ya kiroho kwako hayatakuwa mzigo, kwa sababu ndiyo maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Samaki kuwa kwenye maji sio tatizo, ila wewe ukiwa kwenye maji utakufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwake sio tatizo kwa sababu ndiyo maisha yake. Kadhalika kwako, vitu vya kiroho havitakuwa mzigo kwako kwa sababu ndiyo maisha yako. Huna maisha mengine. Haleluya. Na sisi tumeitwa, maandiko yanatuambia kwamba sisi ni watu wa rohoni. Bwana pewe sifa. Wakorinto wa kwanza 2:15 inatuambia kwamba sisi ni watu wa rohoni. Mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama sisi ni watu wa rohoni, unapookoka hauenendi kwa jinsi ya mwili, bali kwa jinsi ya rohoni. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hiyo unapaswa kuhakikisha kila siku kiwango changu hiki niendelee kuongezeka, niendelee kuongezeka, niendelee kukua kila siku. Bwana pewe sifa. Haleluya. Sasa huu ni mchakato endelevu. Changamoto ni kwamba kuna watu ambao huwa wanafika kwenye kiwango fulani wanaridhika, wanaona kwamba hapa ndio nimeshafika kwenye kiwango ambacho Mungu anakusudia. Labda basi ameota kindoto, akaona kikatokea, akasema yes, hapa mimi sasa nimefika. Ni zaidi ya hapo, kuna vitu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Upaswi kuridhika na hapo, labda umetoa kapepo kamoja. Wewe unapaswa kuendelea kuongezeka, na ukiridhika kwenye hicho kiwango utabaki pale pale. Kuna vitu zaidi ya hapo. Bwana Yesu asifiwe. Umeona vitu fulani vikitokea kwenye maisha yako, haupaswi kuridhika hapo, unapaswa kuendelea kuongezeka. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo swala la kukua ni mchakato endelevu. Ni andiko la msingi ni soma ile Wafilipi sura ya 3:12. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 12. Wafilipi 3:12. Paulo anasema, si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo. Hebu sema nakaza mwendo.
Nakaza mwendo. Anasema ninakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Paulo anasema sio kwamba nimekwisha kufika, kila siku kwangu ni mchakato, ninakaza mwendo, kuna mahali natamani niendelee kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa wewe hupaswi kuridhika hicho kiwango ambacho unakiona kwenye maisha yako, hupaswi kuridhika nacho. Hata kwangu mimi nimekataa kuridhika. Moja ya kitu ambacho wakati mwingine kinawakwamisha watu wengi maisha yao yasiende kwenye kiwango kingine ni kuridhika na hali walizonazo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Sio mapenzi ya Mungu endelee kubaki hapo. Kila siku kwako unapaswa kuendelea kukua, unapaswa kuendelea kuongezeka, unapaswa kuendelea kuongezeka, unapaswa kuendelea kukua, kukua, kukua. Na maandiko yanasema kwamba mpaka tutakapofikia ule utimilifu wa Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Na usijipime na mtu katika kukua. Maandiko yametupa kiwango kwenye Waefeso tumesoma pale 4:13 kwamba tuufikie kimo cha nani? Kimo cha Kristo. Kwa hiyo usiangalie mtu kwamba mimi sasa ninamzidi fulani. Wewe hayo ni maisha yako, huyo fulani naye ni fulani. Wewe unapaswa kuhakikisha kwamba picha ya kujipima kwako ni Yesu, sio mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukianza kujipima na mtu, ndiyo yale yanatokea sasa. Hata yule mtu akianguka, unasema kwa kweli kama mpaka huyu ameanguka, mimi ni nani? Yeye aliyeanguka ni yeye, na inawezekana akawa ni mtumishi kabisa. Na wewe unaweza ukarudi nyuma kwa sababu ulimweka mtumishi kuwa kiwango chako cha kupima viwango vya kukua. Mtumishi ni mwanadamu. Moja ya kitu kinachoweza kukusaidia wewe uendelee kuongezeka ni kuto kuweka kipimo kwa mtu, na unapaswa kuishi duniani kama wewe peke yako ndiye ambaye umebaki. Mtu mmoja alikutana na changamoto, huyu nafikiri ni Elia, anasema, anamwambia Mungu, nimebaki mimi peke yangu. Watu wao wanaitazama kwa mtazamo mwingine, lakini alikuwa anazungumzia mtazamo wake binafsi. Alikuwa haishi kwa kuangalia watu wengine, alikuwa anaishi kama yeye ndiye amebaki peke yake duniani kwa wakati huo. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hiyo hata kwako usijipime na mtu mwingine, ishi wewe mwenyewe kama vile mbinguni ndo anakuangalia wewe peke yako umebaki. Haleluya. Kwa hiyo hata kama huyu ambaye ulikuwa unamuona yuko moto ameanguka, Mungu hamwangalii huyu tu, Mungu ananiangalia mimi peke yangu nimebaki. Yuda 1:3 anasema kwamba tumekabidhiwa ile imani mara moja na tunapaswa kuishindania, kuilinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapaswa kuhakikisha kila siku wewe unaendelea kupambania, kukaza mwendo, ukiendelea kuongezeka, ukiendelea kukua, ukiendelea kupiga hatua, na ghafla utaanza kuona kuna vitu vingine hutumii nguvu nyingi sana kuviomba, vinatokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anasema utakapoanza tu kuomba nitakujibu. Na kuna vitu vingine hata kama hujaomba nitajibu zaidi. Kwa hiyo Mungu anaweza akakujibu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni kwa kadri ya kiwango chako. Moja ya kitu ambacho shetani huwa anakifanya kwa watu, katika Waebrania sura ile ya 5, sura ya 5 kuanzia mstari ule wa 11, maandiko yanasema kuanzia mstari wa 11, Waebrania sura ya 5:11. Waebrania 5:11. Waebrania 5:11. Anasema ambaye tuna maneno mengi ya kunena kwa habari zake, na ni shida kuyaeleza, kwa kuwa mmekuwa wavivu kusikia. Hebu sema mmekuwa wavivu. Mmekuwa wavivu wa kusikia, kwa maana iwapasapo kuwa waalimu, maana wakati mwingi umepita, Mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima, ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya kitu ambacho shetani huwa anakipandikiza ili wewe uendelee kudumaa, ubaki kwenye kiwango fulani, ni kupandikiza uvivu. Huyu ndugu anasema kuna mambo mengi sana walikuwa wanahitaji kuyaeleza, lakini kwa sababu hawa ndugu wamekuwa wavivu wa kusikia, hawakuweza kupata hivyo vitu. Lakini akasema jambo jingine, muda mwingi umepita sana, ninyi mngepaswa kuwa waalimu, ila kwa sababu wamekuwa wavivu wa kusikia, wamebaki kwenye kiwango kile kile cha kuwa watoto siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Shida imeanzia kwenye uvivu. Shida imeanzia kwenye uzito. Mtu wa Mungu, unapoanza kuona kuna uzito katika maisha yako kwa habari ya mambo ya kiroho, haupaswi kuridhika na hiyo hali. Unapaswa kuikataa. Unapaswa kuhakikisha unaikataa isiwe sehemu ya maisha yako, kwa sababu kuna kiwango ambacho unapaswa kwenda, ila kwa sababu uvivu uko ndani yako, kuna vitu hutaweza kuvipata, na kwa sababu hiyo hutaenda kwenye kiwango ambacho kwa kupata kwako vile vitu vingesababisha uende ambako Mungu alikusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Simama kwa miguu yako.
Yesu, na kwa neno lako ninatamani kukua kutoka kwenye hatua hii ya kuwa mtoto ili nikakue, nikaendelee kuwa mtu mzima, nikaachana na chakula cha kitoto, nikaweze kula chakula kigumu. Ee Bwana Yesu, ninaomba sasa unisaidie. Nilifika mahali nikaridhika kwa kujilinganisha na wengine, kumbe kipimo cha kukua kwangu ni wewe, ee Yesu, ni wewe, ee Yesu. Ndio maana sijarithi ahadi zako, ndio maana sijajibiwa maombi yangu. Ee Yesu nisaidie, Ee Yesu nisaidie. Roho Mtakatifu, naomba unisaidie, naomba unisaidie niweze kukua, niweze kukua. Ninakataa maisha ya utoto wa kiroho, ninayakataa maisha kujilinganisha na wengine. Nataka kipimo uwe wewe, nataka nikue, nifike kwenye kimo chako ili nikapokee cheo kinachonistahili. Ee Bwana nisaidie. Baba Mtakatifu ulipo, hebu anza kuomba sasa. Bwana kusaidie. Umekuwa mvivu wa kuomba, hebu kataa sasa. Umekuwa mvivu wa ibada, hebu kataa. Inawezekana umejilinganisha na wengine, na Biblia inasema tukijilinganisha na wengine sisi hatuna akili. Mwombe Bwana nisaidie mchana wa leo. Anapomtuma mtumishi wake, anatuma ili kutusaidia katika jina la Yesu Kristo. Baba Mtakatifu, watu wa Bwana wamepandikizwa roho ya uvivu, watu wa Bwana wamepandikizwa tabia isiyofaa katika jina la Yesu Kristo. Ninakemea hiyo roho, ninakemea hiyo tabia, tabia ya uvivu iliyopandikizwa kwa watu hawa, ninaikemea katika jina la Yesu. Utoto wa kiroho ninaukataa Katika jina la Yesu ninakataa roho ya utumwa, tunakataa kuwa watumwa, tunakataa kuwa watumwa, tunakataa kutumikishwa kama Lazaro alivyotumikishwa. Tunakataa. Kataa utoto, kataa utoto. Mwambie Bwana, nataka nikue, nataka nikue kwako, ikuachilie kila roho iliyozuia kukua kwako, ikuachilie kila roho iliyozuia kukua kwako, ninaikataa. Bwana kugeuze, Bwana kugeuze uwe mwingine. Bwana kupe kukua. Kuanzia sasa hautakuwa mtoto tena, hautakuwa mtoto tena, hautakuwa mtoto tena, hautakuwa mtoto tena, hautakuwa mtoto tena. Bwana kupe kukua, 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 Bwana kupe kukua. Uvivu wa kiroho ninaukataa, uvivu wa ibada ninaukataa, uvivu wa kuomba ninakataa, roho ya uvivu ninaikataa. Bwana kuongeze, Bwana kuongeze katika kimo, Bwana kuongeze katika kimo, Bwana kuongeze katika kimo. Kataa kuwa mtumwa, hautakuwa mtumwa, hautakuwa mtoto, hautakuwa mtoto kwa jina la Yesu. Hautakuwa mtoto, hautakuwa mtoto, hautakuwa mtoto. Bwana atakuongeza kwa jina la Yesu. Uvivu wa kiroho ninaukataa. Pokea, pokea bidii, pokea kukua, pokea kukua, pokea kuongezeka, pokea kuongezeka katika kuomba, ukaongezeke katika ibada, ukaongezeke katika kusoma neno, ukaongezeke katika utoaji, ukaongezeke, ukaongezeke. Usiridhike na hali ulionayo, usiridhike na kiwango ulicho nacho. Bwana akukuze, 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 Bwana akukuze. Ripopopopopo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Watu hawa shetani hawatakuwa watoto tena, watu hawa shetani hawatashindwa tena kufanya mambo rohoni. Kwa jina la Yesu watakuwa wapya kuanzia leo, katika jina la Yesu. Wamewekwa huru kuanzia sasa, watakwenda kwa bidii katika kila jambo, katika kila hatua. Ni katika jina la Yesu Kristo ndipo ambapo Bwana watakapokuwa watarithi ahadi toka kwa Baba. Ni katika jina la Yesu Kristo. Baba, naomba nakushukuru. Amen. Pe Yesu makofi, rejea mahali pako, sema amen. Asante sana mwalimu, Mungu akubariki sana.